Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Hivyo tumekwisha kuzidi wawili, kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema tuianze ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umefika mahali hapa kwa muda ili tupate kuianza ibada yetu kwa muda. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Hivyo tukiangalia tumekwisha kuzidi wawili, kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema tuianze ibada yetu. Haleluya. Wakati huu ni wakati wa baridi, wakati wa mafua, wakati wa watu wengi wametembea. Kwa hiyo usingilisumbuka na kuangalia hesabu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu ya watu huwa inakuwa nyingi wakati sana, wakati wa sama ndio watu wengi huwa wanapenda waje kuonyesha manguo kanisani. Kwa hiyo huyu Mungu akubariki ambaye bado uko napiga hatua ya kuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kumwomba mtumishi wa Mungu Olivier apate kwenda kufungua ibada ya siku ya leo kwa maombi. Karibu na kanisa nzima tusimame.
Tusimame. Bwana Yesu, asante, tunakushukuru. Unastahili, unaenea, hakuna mwingine. Tunakupigia tena shukurani kubwa sana kuona ngizi umetupatia neema mzuri, ani kibali kizuri kuona ngizi tumeamka kwa siku ya leo. Wengine wamekosa neema kama na hii, sio kusema sisi tuko wazuri kuliko wale, lakini kutaka kwako na mapenzi yako. Tunasema jina lako lihimidiwe, libarikiwe. Asante Baba. Tunakuonesha wadada, wakaka, watoto wamefika kwa ajili ya kutukuza Mungu wetu, kwa ajili ya upendo kubwa unaotupenda. Basi tunakuonesha wenye wiko nyuma, waharakishe ili wafike, tuanze mkutano pamoja na sisi tuko tuanze mkutano. Programu yote Baba tunaikuonesha kwa siku ya leo, ikuwa mkutano wa amani na salama, wa utukufu na baraka. Programu zote Baba tunakuonesha ukuwe katikati yetu. Tunaomba machache, mimi nabarikiwe na wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu yuko mwema, kwa kutulinda mchana na usiku, kwa kutulinda tangu mwanzo wa mwaka hadi leo jinsi tulivyo hai. Haleluya. Unajua kuna wale waliofanyikisha kuvuka mwaka wa 2022 kuingia 2023, na baada ya dakika chache tu wakageuzwa majina kuitwa marehemu. Haleluya. Lakini wewe bado ungali mzima, ni jambo zuri la kumshukuru Mungu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru we. Yote nashukuru. Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru we. Oh Bwana, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru. Uhai umetupa, ulinzi umetupa, tuseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru Baba. Oh, niseme nini? Oh, niseme nini Baba? Oh Bwana, uhai umetupa, ulinzi umetupa, tuseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru Baba. Oh Baba, Niseme nini Baba, niseme nini oh Bwana? Oh, hakuna wa kufanana na Baba. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Oh, kipango wa kufanana na Baba. Oh, Muamini hakufanana na Yesu. Oh, anaweza Baba, anaweza, oh, anaweza, kuna wa kufanana. Oh, mushindi Baba, ni mushindi Baba, ni mushindi, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana Masia. Oh, anaweza Baba, weza Baba, Yesu Kristo anaweza, hakuna wa kufanana na abariki Baba, abariki Kristo, abariki Baba, wa kufanana. Oh, analinda Baba, analinda, analinda, hakuna wa kufanana. Karibu kwa maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu anastahili, kwa ulinzi mwema wa kutulinda na kutuchunga, kwa kutuonekania na kututetea, kwa kutushibishia, kwa kuonekana kuwa mwema kwetu, kwa kusema tupate kuwa hai kwa muda kama na leo, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa upendo wake, ni kwa neema yake.
Oh Baba Yesu Kristo, kweli Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba. Endelea kutukuzwa milele na milele Baba. Ndiyo Baba, ndiyo stahili, unatosha, endelea Baba, ndiyo Baba.
Na ndio maana tunamwabudu na kumtukuza, ndio maana tunamsifu na kuabudu. Tunasema anastahili kimbilio, tunasema anastahili msaada wa karibu, tunasema anastahili Yahweh.
Oh Yesu, oh Yesu,
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kimbilio, pokea heshima Bwana, pokea mamlaka Bwana. Uwezo na wewe, mamlaka ya na wewe, utukufu na wewe. Asante kwa kulinda watoto wa kanisa la Neema, wale ambao wako mahali hapa kwa muda kama na huu, na wale ambao hawako pamoja nasi kwa muda kama na huu, kwa sababu ya michoko ya mwili, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya stress na mambo kadha wa kadha, lakini bado tunaendelea kukushukuru na kusema asante kwa ulinzi wako.
kweli
Tunaendelea kukushukuru na kusema asante kwa amani yako. Tunaendelea kukushukuru na kusema asante kwa sababu uko mwema, kwa sababu unatosha, kwa sababu unatulinda, unatuchunga, unatutetea na kutushirishia na huyu mwovu shetani mchana kama vile usiku. Unaendelea kuonekana kuwa Mungu, unaendelea kuonekana kuwa Mungu.
Endelea kuonekana kwa mchana wa leo, endelea kuonekana kwa mkutano wa leo Baba.
Tunasema uhimidiwe, tunasema uinuliwe, tunasema utukuzwe kwa sababu unastahili.
Basi tunakuwa vizuri na tunakuwa kwa heshima ugonjwa Amen.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Baba Mungu akuita na kuitika, naalika Roho Mtakatifu, naalika damu yako itakase na kuosha kila mmoja, naalika Bwana presence yako itawale na kutuongoza na kutuonekania katika kila hatua kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu. Amen. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba wa kanisa, mwamba wa wamama, mwamba wa vijana, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba wa wamama, mwamba wa vijana, mwamba wa baba, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba wa kanisa, mwamba wa watoto, mwamba wa wamama, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba wa kanisa, mwamba wa wamama, mwamba wa vijana, Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele, Mungu wa milele wa mapendo. Oh, aye, Mungu wa milele waokoa, Mungu wa milele, Mungu wa milele wa mapendo. Oh, aye, Mungu wa milele wanalinda, Mungu wa milele, Mungu wa milele wa mapendo. Oh, haye, Mungu wa milele waokoa, Mungu wa milele, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa milele waokoa, waokoa, Mungu wa milele anaponya, anaponya, Mungu wa milele wabariki, wabariki, Mungu wa milele analinda, analinda, Mungu wa milele waokoa, wao. Inua, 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 tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kumshukuru Mungu. Tunaweza tukakaa sasa. Ni muda wa kwenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambaye amekutendea katika maisha yako, ambaye ametenda katika familia yako, ambaye ametenda unaopenda kujisikia kwamba upate kwenda kumshukuru Mungu kwa muda kama nao, basi unakaribishwa. Karibu kwa kushukuru.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amen ya kutosha mdhaifu. Sema amen. Namshukuru Mungu sana juu ni mwema. Sema amen. Kama huyatendewa na Mungu, hawezi enda shukuru Mungu. Wala hauyajua ke Mungu alikutendea, utashukuru aye. Akose tangu nifikie hapa ndio mnajishimamia yangu mbele kushukuru. Kama nilikuwa sijui vya nikwamo. Namshukuru Mungu sana juu ni mwema kwa maisha yangu. Nashukuru Mungu sana, ananipenda sana. Niko na watu wenye tulikomala nabo tukacheza nabo kwetu Afrika. Wawili maki depu nifikie hapa Bulaya batatu kwanza bashakufa. Na mwingine mmoja tulizaliwa naye siku moya, naye baliniambia alikufa kubonane. Lakini mie sikupatia hata Mungu kitu na sikuwa spesiale. Vraiment nasikia kumshukuru Mungu sana. Isitoshe mwenzangu tulizaliwa naye siku moya anakufa. Leo mie naendeza tena mwaka. Sema amena. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Mnipigie mikono tu. Amene. Nashukuru Mungu juu ameniongezea tena mwaka mpya. Amenitosha muwale wenye walikuwa watapita sote hii mwezi, mimi ameniongezea. Amenitosha muwale wenye walikuwa watakufa sote, nilimanya nilikuwa ndakufa mwabale mademi livende, lakini Mungu amenivusha na nina imani tena atazidi kunivusha. Mungu apewe sifa.
Dia naona
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasimama hapa mbele yenu, nashukuru Mungu sana, Mungu sana, maana Mungu ni mwema. Maandiko matakatifu nasema tumshukuru Mungu kwa yote. Si kusema utamshukuru Mungu juu umepata kitu. Mungu anasema unaponishukuru kwa kidogo nimekupa, inamaanisha kwamba ninapokubariki na sadaka kubwa utanishukuru, nitaendelea nitumikia. Mimi ningali namtukuza Mungu wangu na kumshukuru kuona ngizi nafikisha hii tarehe kabisa na hii mwaka tena. Nilipofika Paswede magumu nilikutana nayo iko mengi sana, lakini kwa muda, kwa saa hii magumu ni machache sana. Hata magumu inaweza fika ni kama vile kawaida, lakini namshukuru Mungu wangu sana, niko mzima, sina tatizo kabisa ya kunikumba sana, na ninashukuru wandugu na marafiki ni wazima, hata na familia yangu sehemu ya Kongo ni wazima wote. Nasema Mungu apewe sifa, Mungu ni mwema. Na ninashukuru tena, napiga Mungu shukurani kuona ngizi bibi ya moloko yangu ameweza kupata, tumepata kiumbe kipya mujamaa.
Amen.
Nili nasema Mungu ni mwema, apewe sifa. Mpigie Mungu wangu mikono.
Amen.
Ndiyo, na mimi namshukuru Mungu, maana sitachoka kumshukuru kwa makuu ambayo ametutendea katika maisha yetu. Tulikuwa katika hali ya kusumbuka kwa ajili ya nyumba, lakini Mungu ametenda muujiza kabisa. Nyumba tumeipata, ijapokuwa haiko ya milele, lakini tunashukuru kwa hilo, na kesho tunahama, tunahamia Tensta. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo tuko na mwanadada mmoja ambaye leo ndiyo tarehe yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kanisa nzima, kwa kusherekea na kuonyesha furaha ya kufurahia siku yake ya kuzaliwa, basi tutakwenda kumwimbia wimbo. Tutamsihi asimame na kanisa nzima itakwenda kumwimbia wimbo wa happy birthday. Hallelujah. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Dorcas. Happy birthday to you. Makofi, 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 makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe tena. Ametenda maajabu nami nashindwa kueleza. Siwezi kufanya nini? Kueleza. Haleluya. Unajua, acha niseme ametenda maajabu kwa sababu asipotenda huyu Bwana, niko ninajiuliza ya kwamba huyu Bwana asingelitenda, Mungu asingelitenda. Leo mtumishi wa Mungu bya Mungu angelikuwa wapi? Niko ninajiuliza angekuwa Sandviken au angelikuwa Lidköping. Haleluya. Bwana asipotenda tungelikuwa wapi? Lakini sasa ili Bwana afike kutenda, sio eti vinakujaga rahisi rahisi hivi. No. Kuna kuaga kunahitaji uvumilivu. Haleluya. Tuendelee kuwa wavumilivu, Bwana atatenda. Kama ametenda na mtumishi wake, atatenda na sisi. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia nyimbo.
Kutoka kwa waimbaji wetu. Tunakwenda kukaribisha kwaya yetu kwa nyimbo mbili. Watakapomaliza watatuingiza katika sifa na maabudu ili tumchezee Mungu. Haleluya. Basi karibuni.
Hivyo mfate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hivyo mfate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hata akajitoa kwa ajili yetu. Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato mazuri. Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, Kuwa harufu ya manukato mazuri. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Wala mabishano nayo hayapendezi. Zikataeni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Zikataeni njia za Akiona makutano
Alipanda mlimani, na wakati alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walikuja kwake, akawafundisha akisema, kwake akawafundisha akisema. Yesu akiona makutano alipanda mlimani, na wakati alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walikuja kwake, akawafundisha akisema, kwake akawafundisha akisema.
Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa na Bwana. Heri
Wenye upole, maana wao watarithi nchi.
Heri wenye njaa na kiu, maana wao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema.
Wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri walioteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wakati wanapowatukana na kuwatesa na kuwasemea ninyi kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini, shangilieni kwa sababu thawabu yenu ni kubwa. Shangilieni kwa sababu thawabu yenu ni kubwa. Heri wakati wanapowatukana na kuwatesa na kuwasemea ninyi kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini, shangilieni kwa sababu thawabu yenu
ni kubwa.
Shangilieni kwa sababu thawabu yenu ni kubwa.
Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa na Bwana. Heri
Wenye upole, maana wao watarithi nchi.
Heri wenye njaa na shida, maana wao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema.
Heri wenye moyo safi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana watamuona Mungu. Heri walioteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Nitakuimbia, e Mungu wa rehema.
Oh, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia e Mungu wa rehema.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia, e Mungu wa rehema.
Tutakushukuru kwa moyo wetu wote, tutakuimbia e Mungu wa rehema.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia, e Mungu wa rehema.
Oh, ende mbele injili ye,
Haleluya.
ende mbele injili ya Bwana.
Wende mbele,
Oh, ende mbele injili ye, oh, ende mbele injili ya Yesu.
wende mbele, wende mbele,
Oh, ende mbele injili ye,
wende mbele,
injili ya Bwana.
wende mbele.
Oh, ndio maana,
Maana ninawaambia wende mbele, ndio maana ninawaambia wende mbele, ndio maana ninawaambia wende mbele, ndio maana ninawaambia wende mbele.
oh, ndio maana, oh, ndio maana, oh, ndio maana yabariki injili ye, oh, yabariki injili ya Yesu.
Yabariki, yabariki,
Oh, yabariki injili ye, oh, yabariki injili ya Bwana.
yabariki, yabariki.
Oh, ndio maana,
Ndio maana ninawaambia yabariki, ndio maana ninawaambia yabariki, ndio maana ninawaambia yabariki, ndio maana ninawaambia yabariki.
oh, ndio maana, oh, ndio maana, oh, ndio maana, oh, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Yesu.
Yaokoa, yaokoa,
Oh, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Yesu.
yaokoa, yaokoa.
Oh, ndio maana,
Ndio maana ninawaambia yaokoa, ndio maana ninawaambia yaokoa, ndio maana ninawaambia yaokoa, ndio maana ninawaambia yaokoa.
oh, ndio maana, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima.
Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima.
Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima.
Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele.
Oh, milele,
Daima, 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 daima,
milele,
daima,
milele.
daima.
Cheza
Hallelujah.
cheza, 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 cheza,
Cheza,
cheza, cheza, haleluya.
Amen.
Cheza ya Mungu. Cheza ya Mungu.
Kutamu kabisa. Tari hano na baba yariko mwenye haiko hapa anakosa kabisa.
Tuendelee kuwa wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ni muda sasa wa kutafakari makuu ya Mungu. Kuwa tayari ndugu mpendwa, kwa ajili ya kumwambia Mungu anatosha na anaenea ndani ya maisha yako. Imana yumva, Imana ishura, au mwana umuntu yananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, mwana w'umuntu ananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, au mwana umuntu yananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, mwana w'umuntu ananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, au mwana umuntu yananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, mwana w'umuntu yananiwe.
Imana yumva, Imana ishura, au mwana umuntu yananiwe.
Oh yeah. Imana
Na naenea wewe hapa siku ya leo ni kwa ajili ya neema yake Kristo.
Zaidi ya kukushukuru, zaidi ya kusema asante, zaidi ya kusema utukufu ni wako milele na milele.
Hakuna kile ambacho umekilipa ndugu mpendwa, hakuna kile ambacho umekitoa kwa hai, kuna masaa kama na huu ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
Uabudiwe, ushukuriwe mchana wa leo, maana wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu zaidi ya yote, wewe ni Mungu unayetosha na kuenea ndani ya maisha yetu.
Mwambie Mungu anatosha na ndani ya maisha yako. Yesu anatosha. Tunalipa na kuhimidi jina lako Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu ambaye Bwana unaendelea kutufanya mpya kila leo.
Asante maana umeenea neema yako Kristo. Yesu, kwa siku ya leo Baba, tunaachilia neema yako Yesu.
Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe mchana wa leo.
Mungu Bwana, siku ya leo ni kwa ajili ya upendo wako Yesu Kristo. Ni neema yako tu pekee Yesu ndio inafanya siku ya leo nikuwe hai.
Wewe unastahili, wewe unastahili kimbilio.
Nasema asante kwa ajili ya neema hiyo Bwana.
Wewe ambaye Bwana hujawahi kutuacha, upendo wako unatosha ndani ya maisha yetu.
Mwambie unatosha, unatosha, unaenea, unatosha Mungu wa hakika. Wewe ni Mungu jina lako Bwana.
Upendo wako unatosha kimbilio, upendo wako ni mwingi ndani ya maisha yetu kimbilio, na ulinzi wako kimbilio unaendelea kuwa juu yetu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Wewe ni Mungu ambaye unakuwa pale kila mara tunapochoka, kila mara tunaposhindwa, kila mara wakati yetu inapofika mwisho Yesu, unakuwa pale kwa ajili ya kutusaidia Yesu Kristo.
Tunasema asante, tunasema asante kimbilio.
Unakuwa pale kwa ajili ya kutunyosha mkono Bwana.
Kimbilio, tunasema asante, maana kimbilio hakuna aliye kama na wewe chini na duniani na huko juu mbinguni, kimbilio hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna ambaye tunaweza kompare na wewe Mungu.
Unakuwa pale kwa ajili ya kutulinda Yesu Kristo. Asante kwa Asante Yesu Kristo. Asante Bwana. Wewe
Uko mwenyewe kimbilio, uko mwenyewe kimbilio ambaye Bwana unastahili kuinuliwa ndani ya maisha yetu. Wa milele Mungu wa Israeli ni wewe, Mungu unayetutetea kila leo, Mungu unayetushangaza kila leo, Mungu unayesimama ajili yetu kila leo ni wewe, ni wewe, hakuna aliye kama na wewe.
Jina lako ndani ya maisha
Uko Mungu muujiza, uko Mungu tosha, uko Mungu wa matendo makubwa ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Mungu wa masurprise ni wewe, Mungu wa miujiza na Mungu kimbilio wa maimpossible zote ni wewe. Asante kimbilio, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Tunakushukuru sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana tunaendelea kutegemea, na wewe ni Mungu ambaye Bwana unastahili kutegemewa kila leo na kila siku ndani ya maisha yetu. Jina lako Ebeneza, Mungu pamoja nasi, na kila leo ninakushukuru na kukusante sababu unaendelea kuwa pamoja nasi kimbilio. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa, hakuna aliye kama na wewe. Nasema asante kimbilio, kwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu,
Wacha tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
amen.
Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti kusifu kuna wapasa wanyofu, wanyonge, wanyofu wa moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi inafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la siku ya leo. Hivyo tutaomba kila mama ashike watoto. Kwa hapa sasa bado ibada ya watoto haijatangaziwa, lakini siku zinazokuja huko mbeleni watakuwa na ibada yao. Kuna ukifungua huu mlango wa kwanza, kuna mlango mwingine wa kufungua kule, unaingia jikoni, kisha unafungua tena kule, kuna mlango mwingine ule upande wa kule ndio kuna jiko, watakao kuwa kuna nafasi watakao kuwa wanatumikisha siku zijazo. Haleluya. Na muendelee tu kutuombea, Mungu aendelee kukanyaga na kufinya huyu mwanamama anayehusika na nyumba hii, ili atukubalie kutupa basi hata na nafasi tu tunaacha ngoma yetu kule chini. Haleluya. Tutamwambia ni ngoma tu. Sie tumeshapenda hapa, tulishabuku kama miezi 6. Kwa hiyo sie tumeshakuwa hapa ili tuikae hapa milele na milele. Basi kama mnatufurahia, basi tumeshapapenda, na nyinyi kama mnatufurahia mturuhusu tu ngoma tu, tutakuwa tunaacha tunaisukuma kule mwisho, tutakuwa tunaipanga vizuri, inabaki kule mwisho. Hawataiba, sio kitu eti wanaweza wakaiba, hakuna shida, na wakiiba hakuna mzigo wote ule tutakaowabebesha nyinyi. Haleluya. Kwa hiyo tunapowasiliana nao tunahitaji kuwaweka kwanza katika maombi ili watukubalie, na wakitukubalia basi jina la Bwana linatukuzwa, maana Janvier atafurahi sana. Haleluya. Na Hivyo tunakwenda kufika muda mzuri wa kusikia neno la siku ya leo. Tunamkaribisha mhubiri wa siku ya leo kwa makofi na vigeregere. Chapa makofi, makofi yako.
Mungu wetu asifiwe. Asante sababu ametupatia hiki kibali cha kuwepo mbele zake kwa wakati huu wa magharibi. Kwa hiyo tutaangalia neno la Mungu, hatutakawia. Kwa juma jana tumesikia habari ya dini iliyo safi isiyo na mawaa. Tumeona neno hilo katika Yakobo sura 1 na mstari wake wa 27, ambalo Yakobo amesema kwa watu kwamba dini iliyo safi isiyo na mawaa ni ile ambayo inayotembelea wajane au kuwaangalia wajane, kuwaona wengine katika shida zao. Hiyo ndiyo dini iliyo safi. Na tukasema kwamba dini ni aina mbalimbali za imani zilizo duniani, na tukasema kwamba ni tendo linalotokana na imani. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo dini iliyo safi, dini ambalo linasaidia wengine, kama vile tumefanya muda mmoja tumesaidia wale ambao walioathirika na mafuriko kule kwetu Afrika. Tumesaidia, tunatizama wagonjwa, tunatembeleana. Hiyo ndiyo imani iliyo ya kweli. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na hii imani iliyo ya kweli ni imani ambayo inatembea, ni watu ambao wanakuwa na Roho Mtakatifu, ni watu ambao wanakuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Maana ukiwa na ile imani, ukiwa na ule moyo wa kutembeleana, ukiwa na ule moyo wa kuangaliana, ina maana una tunda la Roho Mtakatifu ndani yako ambalo linalofanya hiyo vitendo, linalofanya hiyo matendo, na hayo matendo yanaonekana. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Maana tukisoma katika Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 22
Wagalatia
na mstari wake wa 22.
5:22 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amen.
Tunashuka.
Simamia pale.
Amen.
Amen. Aseme tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Utu wema. Utu wema ni kusema kwamba ni moyo ambao ni wa kufanya wema au wa kuhurumia mtu mwingine. Utu wema, kufanya yaliyo mazuri mbele ya watu wengine. Na hilo neno ambalo tumelisikia juma jana linaambatana na neno letu ambalo sababu yote ni mamoja. Kwa leo tutaona neno letu ambalo linasema tenda mema. Tenda mema. Kuna wamoja wanakwenda kusema aseme tenda wema na uende zako. Aseme tenda mema. Tuone katika Luka sura 10 na mstari wake wa 30.
Luka 10:30 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Luka 10:30 anasema,
Ndiyo.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukiwa kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Tushuke,
Shuka.
tunashuka. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipoona, na alipomwona alimhurumia.
Amen.
Amena.
Aseme tenda mema. Hapa tunaona habari au mfano ambao Yesu aliambia wanafunzi wake kwa ajili ya kuwa na upendo na kuwa na jirani au jirani mwema. Aseme mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, aseme akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, maana walimupiga. Na wakati walipompiga wakamwacha karibu ya kufa. Na huyo mtu akaonekana kwamba anakuwa pale kando ya njia, anakuwa karibu mtu kufa. Na watu kama vile tunavyoona pale T-Centrale, tunaona umati wa watu wengi ambao unapita, watu wa kutoka kila sehemu wanapita. Ni kama vile mtu anakuwa pale mara kwa mara tunaona mtu anasimama labda anaomba au anafanya mambo fulani fulani pale, lakini wengine wanapita tu. Na huyo mtu akawa pale karibu ya njia na watu walikuwa wakipita. Ona sasa kuna wamoja ambao mtumishi wa Mungu amesoma aseme Mlawi alikuja naye alipomuona aseme akapita kando akajiendea. Huyo Mlawi labda alikuwa ni Mkristo, labda alikuwa wa imani, alikuwa wa dini fulani, lakini aliona mtu pale akapita kando akajiendea. Na kukaja tena kuhani. Hatukujua huyo kuhani alikuwa wa kanisa gani, alikuwa wa imani gani, lakini Biblia inasema kwamba ni kuhani. Naye alipofika pale, naye akapita kando akajiendea. Mungu atuhurumie sana. Lakini kukaja huyu mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Samaria. Biblia ikamuita sema ni Msamaria. Ni mtu alikuwa wa Samaria. Wakati alipomuona pale, huyo mtu alikuwa na punda yake, na wakati aliona ule mtu anagaagaa pale, akasimama akamuonea huruma. Na wakati aliposimama, aseme akamwangalia angalia, huyu mtu ana majeraha mengi, yuko karibu kufa. Na moyo wa huruma, ule utu wema ukawa ndani yake, akamhurumia, aseme akamfunga ile vidonda vyake na kumtia madawa madawa pale, akamtia kwenye punda na akamwelekeza mahali pa kutunzwa. Mungu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na utu wema, alikuwa ni mtu wa huruma. Hii ndiyo imani iliyo ya kweli. Hiyo ndiyo dini iliyo ya kweli ya kuhurumia watu wengine, ya kuona watu wengine wako katika shida, unawasikilia huruma, unamsaidia. Hautasaidia yule ambaye unayemjua tu, lakini utasaidia hata na yule ambaye usiyemjua. Kwa mfano, unapotembea mara kwa mara tunaona watu wengi, tunakuwa ndani ya treni, tunaona mtu anakuja naomba nisaidie, nisaidie. Kuna mmoja wanasikia huruma, wanamsaidia. Any krona anamsaidia. Ile ni moyo wa huruma, ile ni utu wema ambao unakuwa ndani yako.
Dini iliyo kweli kusaidia watu wengine, kuwajali watu wengine katika ziki yao, katika matatizo yao, kutembelea wageni, kuona wagonjwa, kuona wafungwa, kuwapa chakula ambao hawana chakula, kuwapa mavazi wale ambao wanakuwa uchi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tumesoma katika Mathayo Jumajana 25 na mstari wake wa 35, nasema kwamba aseme wale wenye haki, wakati Yesu aliwaambia au mfalme aliwaambia, wakati mlipotembelea wagonjwa na wakati mlipoona wafungwa na wakati mliposaidia wale ambao walikuwa hawajiwezi, wakati mlivika wale ambao walikuwa uchi, aseme alikuwa ni mimi ambaye mlikuwa mkifanya vile. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Aseme ndipo wenye haki walisema, aseme wakati gani? Aseme wakati gani? Wakati mlifanya vile ilikuwa ni mimi ambaye mlikuwa mmefanya. Ndiyo maana wakati unaposikia habari kwamba mwenzako anaangukiwa na shida, yuko mgonjwa, mtembelee muone. Amezaa, umtembelee. Amefungwa, umtembelee. Amepatwa na shida, umuone. Usikie kwamba ni wewe ambaye unapatwa na shida. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya kweli, na ndiyo neno la Mungu ambaye anasema kwamba tutende mema. Tutende mema. Huu ni utu wema. Unafanya yaliyo mema mbele ya watu wengine, na Mungu anahesabu kwamba ni yeye ambaye umekwenda kumtendea. Tusome katika Wagalatia. Nadhani tumesha kusoma Wagalatia sura 6 na mstari wake wa 9 hadi wa 10. Tuone huu haya kutenda mema au mema.
Tunamtafuta huyu wa Galatia
6 na mstari wake wa 9.
6 mstari wa 9, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen.
Amena.
Amen. Fika kwa 10.
Tushuke kwa 10, nasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa la waaminio. Amena.
Amen. Paulo anaambia watu wa Galatia aseme tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na hapa akasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, tuwatendee watu wote mema. Akasema hasa na hasa hasa jamaa la waaminio, sisi ambao tunaomwamini Yesu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hasa hasa wa ndugu zetu, mamamre zetu, waamini wetu, hasa hasa tuwatendee mema. Lakini anasema tuwatendee watu wote mema. Hii ndiyo imani ya kweli. Hii ndiyo dini iliyo ya kweli, kuwatendea watu wote mema, sio kuchagua. Lakini akasema hasa hasa sisi ambao tuko pamoja, ambao tunashirikiana, sisi hasa tutendeane mema. Hiyo ndiyo dini iliyo ya kweli, sio dini jina tu ambao unaandika tu kanisa fulani, lakini lile kanisa halina ile huruma mbele ya watu wengine, haina huruma ya Wakristo, haina huruma, haisaidii watu wengine. Hiyo dini sio dini iliyo ya kweli. Hapana. Dini ambayo haitasaidia wengine sio dini iliyo ya kweli, sio imani ya kweli. Kama vile nimesema juma jana kwamba makanisa mengi ya kule kwetu Afrika tuna kanisa au tuna dini ambalo ni la Kipentekoste ambalo linaitwa CEPAC. Hilo dini linakuwa na siku nyingi, linakuwa na utajiri, linakuwa na misingi iliyo mizuri.
Lakini wajane wanahangaika, mayatima wanahangaika, na wana pesa ya kusaidia ule mjane, lakini unakutana wanaenda kumsaidia mchungaji ambaye ana magari. Na wanasema tufanye sadaka tupatie mchungaji, wanampatia vingine na yuko na vingine, lakini ule mdogo, ule ambaye hajiwezi hawatamsaidia. Mjane analala nje, mjane hana chakula, lakini hakuna kumfanyia sadaka. Hakuna sadaka ya wajane, hakuna. Lakini sadaka tufanye majengo, tusaidie mchungaji anataka kusafiri, tufanye vitu gani? Ndio wanayofanya. Lakini sadaka ya kumsaidia ule mdogo, yule mnyonge hakuna. Hakuna sadaka ya kuangalia wazazi. Mungu atuhurumie sana. Lakini tutende mema kwa watu wote, ndio tutaonekana kwamba dini yetu ni dini ambayo haina maua.
Amen.
Ni dini ambayo haina uchafu wowote. Tumalizie katika Marko sura 10 na mstari wake wa 21.
Tunasoma
Marko
Marko
na mstari wake wa 21.
10:21, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Amen.
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Amina.
Amen. Hizi ni habari wakati Yesu alikuwa akiambia wanafunzi wake, alikuwa akihubiri watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na kukaja mtu mmoja ambaye akamwambia, aseme alikuja mbio na kumuuliza au kumwambia, mwalimu, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Aseme Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja, ndiye Mungu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alijishusha hapo, alijishusha kabisa, lakini huwa yeye ni Mungu. Akamwambia, unazijua amri? Akasema yeye nazijua zote. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usiibe, usidanganye, waheshimu baba yako. Akasema hiyo yote naiua. Ase Yesu alipomwona aseme akamkazia macho, aseme akamupenda sana. Akamupenda sana, akamwambia umepungukiwa ni neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo uwape masikini, na utakuwa na hazina mbinguni. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana kwamba huyu mtu alikuwa tajiri. Huyu mtu alikuwa na mali, lakini hakupenda kusaidia watu wengine. Ndio shida ambayo tunakuwa nayo sisi ambao tunakuwa huku Ulaya. Tunakuwa na kitu kidogo, lakini mwingine akikuomba wa kunyumba ambaye hana uwezo, nisaidie, unashindwa kumsaidia. Hauonei mwingine huruma. Hata mzazi wako anakuomba unamuima, unasema sina, na uko na ile dolare ambayo labda ungemrushia, lakini haipati, unashindwa kumsaidia. Kuna watu ambao wanaishi huku Ulaya, lakini wazazi wanateseka sana nyumbani, wanateseka. Na watu hao wanasikia maneno ya Mungu, wako katika madini, lakini ule moyo wa huruma hakuna. Huruma ya mzazi hakuna, huruma ya mdogo yake hakuna, huruma ya binamu yake hakuna. Lakini neno la Mungu nasema kwamba tutende mema kwa watu wote. Kweli kusaidia iko pale, lakini hautasaidia kila wakati. Lakini wakati unasikia Moyo unakugusa wa kusaidia, saidia mtu mwingine. Maana hizi baraka ambazo tumezipata zimetoka kwa Mungu. Na wakati mtu anabarikiwa ndio anakuwa kuna kuja na wengine mahitaji mengi ambayo inakukujia kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanakuwa wahitaji. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na moyo wa kusaidia watu wengine. Tuwaone wajane, tuwatembelee. Tuone wagonjwa, tuwaombee. Ambao wanakuwa na mahitaji, tuwaombee, tuwasaidie katika mahitaji yao. Katika shida ambazo wanakuwa nazo, tuwasaidie katika maombi. Na ikiwa kutakuwa na uwezo wa fulani wa kunyosha mkono, tunyoshe mkono ili kuwasaidia. Hapo tutakuwa na hazina mbinguni. Hapo tutaonekana kwamba dini yetu ni dini ambayo inakuwa safi, isiyo na mawa, ambayo haina shida yoyote. Mungu atusaidie sana na atubariki katika maisha yetu. Tutende mema, tutende mema kwa watu wote, hasa hasa sisi wa kanisa letu la Neema, hasa hasa sisi wenyewe tutendeaneni mema. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuwa na mdogo wangu ambaye anakuwa South Africa, wa mama yangu mkubwa, anakuwa South Africa. Anakuwa kiasi, anakuwa miaka kama vile 5 hivi yuko South Africa. Lakini mama yake mzazi yuko pale, lakini anasumbuka sana. Huyo mtu anasema kweli huku South Africa hatuna kitu. Anasema sina kitu kabisa, sipataki kitu. Sasa tunajiuliza kama haupataki kitu. Nikamuuliza sasa hapo South Africa huwezi kutoka pale unaingia mkambi uende na wewe Ulaya? Akasema hapana, mimi sipendaki vya Ulaya. Sipendaki kwenda Ulaya. Sawa, kama hupendaki kwenda Ulaya, kwa nini unazamiria tu pale South Africa na hupati kitu? Anasema yeye tunapata tu kidogo cha kulipa nyumba na chakula, lakini ya kusaidia mtu mwingine sina. Hapo nasikia kama moyo una huruma. Niko na mawazo ya kumwambia kama utaendelea kuishi pale South Africa na utasaidia mzazi, toka rudia nyumbani. Sababu haitawezekana uwe pale na mzazi yuko anapondekana kule. Mzazi anakosa sabuni. Hata kuona ne hata dolari hauwezi kuirusha mama, utauza sabuni, utauza juisi, hakuna. Sasa unafanya nini South Africa? Rudia nyumbani. Kama ni kufia uende ufie nyumbani pamoja na wazazi. Sababu haina maana mzazi asumbuke na huko pale huko unapata ile jua nini hauwezi kufanya kakese kadogo, uone unatia mo ka krone moya moya au ka luzaire moya moya. Kwa mwaka moya utakutana ushakuwa kama vile 50. Kisha unasukumia mzazi naye. Mama ni mama, baba ni baba. Kama hautasaidia mzazi uko na laana. Uko na laana kubwa sana ikiwa hautaonea mzazi huruma ambaye amekuzaa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana hata tuwe na ule moyo wa kusikiana huruma. Hii ambayo tunakuwa nayo tutaiacha, itabaki. Hizi pesa tuko nazo huku, kuna mmoja anasema mimi siwezi kujenga nyumbani, sitarudiaga tena kunyumba. Sawa, kama utajenga hapa ni sawa, lakini saidia na watu wengine. Tusaidie watu wote. Hautasaidia yule ambaye unayemjua tu na yule ambaye usiyemjua. Ikiwa utakutana na mtu yuko njiani anaomba msaada, ujisikie huruma, umsaidie yule mtu. Yesu alisema ni yeye ndiye utakuwa unamsaidia, haiko yule mtu bali ni Mungu. Maana atakwambia wakati Olivier ulikutanaga mtu mtoge, ulimsaidiaga, alikuwa ni mie. Sababu Mungu anaingia kila mtu, kila sura yuko mle ndani. Kuna mfano mmoja ambao tumeusikia akaseme, kuna sauti moja ilifikia watu wamoja akawaambia, mtakapoenda fasi fulani, yule ambaye atakayegota kidogo atakuwa na hasara, na yule ambaye atakayegota vya mingi atakuwa na hasara.
Ukawa ni mtihani kwa yule mtu ambaye ameambiwa yale majiwe, kama ukiogota ya mingi uko na hasara, yule ambaye ataogota ya kidogo iko na hasara. Wakati waliposikia vile wakasema, tufanye sasa yeye mkubwa. Wale ambao waliogota madogo wakasema kama ni hasara basi, wakaogota madogo wakayabeba. Wakati walipoyabeba sasa ile majiwe yakageuka kuwa dhahabu. Sasa wakajuta, kwa nini hatukuogota ya mingi? Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tutende mema, ni Mungu ambaye tutakuwa tumemtendea, na hapo tutakuwa na hazina yetu mbinguni. Mungu atubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba anamwacha mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako, nikiomba uendelee kumjaza nguvu na kumwezesha ili siku nyingine aendelee kutupa neno tamu kwa ajili ya kujenga kanisa yako na kuendelea kufundisha kanisa yako, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema na uende zako. Usitende mema ili watu wakuone, wala usije hapa ukasema kwamba mimi nitakuwa ninatoa kanisa 5,000 kwa ajili kanisa ikuone, alafu mwisho wa siku unashindwa hata kutimiza. Bali tenda wema ili Mungu afanye nini? Akuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba mwaka huu hatutakuwa na hatua ile ya kutoa sadaka, bali sadaka, kikapu cha sadaka tutakuwa tunakiacha huko nyuma, ili mtu akifika, wewe ambao umekuja na sadaka unaweza ukatia sadaka yako huko huko nyuma ukaiacha kwenye kikapu. Lakini tunapenda watoto wa kanisa la Neema tujitoe, kwa kuwa kila mwisho wa mwezi ukajua kwamba uko na nadhiri na Mungu, ambao kila mwisho wa mwezi ukawa unachukua ya kwako unairusha. Hivyo tutaandika namba ya swish ya kanisa la Neema katika kundi group, lakini ni vizuri, itakuwa vizuri kama kila mtoto wa kanisa la Neema atakwenda kujitoa na kusema kwamba yeye atakuwa anatoa ngapi mwisho wa mwezi. Kwa wale ambao wamekwisha kupiga maamuzi hayo, basi muda ni huu. Kila mwisho wa mwezi ukifika, unachukua zikiingia, unasema hii ninampatia Mungu, kama jinsi Mhubiri alivyosema kwamba hasa hasa jamaa la Wakristo, hasa hasa kwa kanisa hili, kwa sababu unapofanya kwa kanisa hili unakuwa umefanya kwa umefikia wengi, unakuwa umefikia wajane, unakuwa umefikia mayatima, unakuwa umefikia wale ambao watapatwa na shida. Ile kidogo unayotoa inakuwa imefanya kazi kubwa, inatusaidia kulipa nafasi hapa, inatusaidia kununua vyombo na hali kadhalika wa kadhalika. Ndio maana itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelea kukumbusha wakati kwa wakati, kwa wale ambao watakuwa wameshatoa, kwa wale ambao watakuwa hawajatoa, tutaendelea kukumbusha. Kwa wale ambao wameshapiga hatua, kwa wale ambao bado hawajapiga maamuzi yoyote yale, tutaendelea kukumbusha. Kwa hiyo yawezekana wewe umeleta sadaka yako, utakwenda kuipatia mtumishi wa Mungu, kwa sababu chombo cha sadaka leo hatukileta. Na wale ambao wameshapiga hatua ya kusema wao wameshapiga hesabu ya pesa zao jinsi zinavyoingia kila mwezi, ana uwezo wa kumtolea Mungu 1,500, 200, 300. Basi ni muda wako mzuri wa kusimama pale ulipo na kwenda kusema ya kwamba unaweza kuwa unamtolea Mungu ngapi kila mwezi. Haleluya. Ukishasema hiyo yako inatosha kila mwezi, kama utakuwa na swishi, kama utakuwa unaileta. Na ikiwa mwezi umeshindikana, mambo hayakutembea vizuri, unaambia tu watumishi wa Mungu ya kwamba hii mwezi sitaweza kutoa kwa sababu mambo hayakutembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaanza na nani ambaye yuko tayari atakayebeba baraka za kwanza? Nani ambaye yuko tayari? Yaani hapa tunaanza mwambia Mungu ya kwamba mimi na Mungu vingine akaunti hapana. Basi makofi, basi makofi kwanza, makofi.
Kuna mmoja anasema wanasema mbona wale mapastori ndio wa kwanza kusimama waseme.
Nitangulie.
Ndio nasimama hapa. Bo, sijakamilisha vizuri sababu ekonomi yangu ingali chini sana. Lakini kufuatana na ekonomi ya familia, seme sosiali wangu mama, tunaweza tukatoa 1000 kwa kila mwezi. Ikiwa itaendelea kushuka na mimi nashuka kwa 500. Lakini nasimamia kwanza kwa 1000. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti Janvier ni iko mwa hiyo 1000 au Janvier?
Bo, Janvier naye ashakuwa mwanaume atajisemea.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Eti zikishuka naye anashuka, zikipanda. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sie kama vile familia ya mtumishi, familia yetu na hao wazamfa sie najisikia kama vile kwe tunatoa kufuatana kama vile kisi mtumishi alisema income sio haiko nzuri kwa sasa, lakini ikiwa kama vile Mungu atakuwa anajalia ikuwe ile income ikuwe sa vile iko permanent, tutakuwa tunatoa 1500 na ikiendelea kushuka, mtumishi gisi alisema, na sisi tunakuwa yani tunakadirisha Mungu tunampa kidogo na sisi tunajua gisi ya kusurvive kidogo huku na nani ya kuweka kidogo ambayo itatusababisha tusijikute tunaibia kidogo malezi ya watoto wetu. Ya jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi najisikia kabisa Mungu wangu niweze kumfurahisha, nisiwezi kumutapa tu, si mzuri. Ya kwanza nitatia pendekezo kidogo kidogo tu, nisamee kidogo kwa kuona chenye Mungu ananitendea kila siku, mwezi kumwezi kabisa. Hii pumuzi kwanza napata ni neema kubwa. Kuna Mswahili mmoja alisema kupiga chura inayosimama ni kuiongezea mwendo. Mkinyabusha wanasema ukubita igikere ni kukiongeza urugendo. Kubita igikere ni kukiongeza urugendo. Inamaanisha hivi, maadui zinaweza kukufata, zinakuwinda usiku na mchana, ama marafiki wanakukataa, lakini sisi tunakuwa na mafikiri yetu ya kibinadamu, tunasema ndio mwisho yangu. Kumbe ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Alitaka tangulize ile maadui, marafiki wanaokupangilia mabaya, wanakupangilia kikao kabisa kikubwa kwa ajili ya kusema hata kudunia usikue na jina yako isisikilikane. Kumbe ndio muda Mungu yuko nakufungulia njia, wakuwe kwanza pembeni, kisha sasa Mungu afanye nini? Akumwangie baraka zako. Inamaanisha nimekuta na mambo mingi hapa Sweden, hizi ninaishi, ninakuwa kama vile naishi na jamaa kubwa, na jamaa yangu nimekutana ni kanisa la Neema na marafiki zile zinanipenda. Sasa kupitia hiyo nashukuru Mungu na njia Mungu kila mwezi ndakuwa natolea 500 corona. Mungu awabariki.
Piga makofi, piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Ikiwa kuna mwingine basi tukomboe wakati. Ikiwa hakuna,
Naomba.
Mimi nasimama kumwambia Mungu kama sitaki nitoke mwizi mbele ya Mungu. Ekonomi kidogo na mambo ya hoteli, kuna saa vitu vinacheza, ndakia toka mwizi. Kwa hiyo nitakuwa natoa kunyuma, nitakuwa natoa kunyuma mpaka pale kwenye Mungu atanipatia sehemu pa kuishi kwenye nitakuwa nalipa at least 7,000 kushuka, nitasema kiwango gani nitakuwa natoa kila mwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi, makofi. Nina imani ya kwamba kama kuna mwingine basi anaweza akaja akachukua microphone. Huko natoa nadhiri sio kwa kanisa, sio kwa Gilbert, huko napatia ni Mungu wako kupitia kanisa hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bandugu, na kutoa naziri mbele ya Mungu unakuwa kwanza serious. Juu naziri ya Mungu ni ya mubaya. Kuko wenyewe unaweza jitoa naziri na hautaitimiza. Ni mubaya sana. Sema amena. Kusema tutoe naziri yenyewe kisha nyuma tena mapastori waanze bandugu mwenyewe alijitoaka. Basi unaanza ficha sura, nilijitolea jua nini bandugu? Mara kumi unasema kenye utaweza. Mimi kwa upande wangu bandugu kuko sababu na nikoroga nikorogaka mpaka mimi nataka buruka, mimi nasema ume wanirudishe basi kwetu. Sasa mimi niseme nitoe naziri na siona kwanza kwenye hatua yenye Mungu amenipigisha nitakuwa nimedanganya. Mimi nitakuwa napata kwanza za kutoa kile kitunga. Sasa Mungu ananibariki vraiment ndashimamaka na mimi nasema kweli juu nisikue kama hicho libere mkazi kwa Mungu amekutendea kisha ubombe. Kweli Mungu akinionyesha akinitendea na mimi ndashimama nasema ndugu, kuna siku walijitoa. Mimi niliona sina ile uwezo, lakini leo na mimi ndakuwa najitoa ota. Lakini kwa sasa ndakuwa kwanza natupa maile kitunga yenye iko pale.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wale wote ambao wameweka nadhiri zao wapate kwenda kusimama. Wale ambao wanajua wameweka kiwango fulani cha pesa wapate kwenda kusimama. Na sisi tulio chini, acha tuwanyoroshee vidole kwa kuwaombea baraka au na kumwambia Mungu ya kwamba mifuko yao isingilipunguka kamwe, ili waendelee kuwa wanamtolea Mungu. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama Bwana, ili kazi yako iende mbele inahitaji baraka zako kwa watoto wako. Na watoto wako Bwana wametambua na kujua ya kwamba kwa lile ndogo unaowabariki wapate kugawa pamoja nawe. Hivyo Bwana, ninahitaji uwawezeshe kimbilio, mifuko yao isingelikauka kamwe, kwa sababu umesema ya kwamba ni ule mkono unaotoa ndio unaobarikiwa. Na hawa wamesema ya kwamba mwaka huu wanaanza kwa kutoa kwanza kwako ili wabariki kwa ajili waguse wengine. Kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba uendelee kuwapa, uendelee kuwabariki, ili Bwana wasiwe waongo, ili waendelee kubaki kuwa waaminifu, kwa sababu usipowabariki Bwana hawatapata la kutubariki, la kubariki kanisa, hawatapata la kukurudishia. Na wasipopata la kukurudishia, wanadamu watawasema wao kuwa uongo, kumbe ni wewe Bwana ndio haukuwabariki. Ni vizuri wao waongo kwa ajili wao wameamua kuwa waongo, na sio wao waongo kwa sababu wewe haukuwabariki. Bali hivyo ninaomba Bwana, bariki watoto wako, fungua milango ya baraka. Ikiwa ni kazi, fungua milango ya kazi. Zikiwa ni za sosiali, zisingelikuwa zinapunguka, ziwe zinaendelea kuwa kama jinsi zilivyo, kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwema na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa matangazo.
Asante. Nikusema naziri hiyo tutaianza mwezi wa pili. Nadhani vile mwisho wa hii mwezi ndio naziri naanza. Sawa, mwanzo wa hii, mwisho wa hii mwezi tunaanza kutoa naziri hiyo. Tangazo la kwanza, Tutaendelea kuingilia ni hapa kwa muda huu ambao ni wa saa 7 kamili tunaanza ibada yetu na tunamaliza saa 9 kamili. Na pia kwa ngambo ya maombi tuliona kwamba hatutakuwa tunatangaza kila wakati, lakini ni kusema kwamba hii Jumaa tulikuwa na maombi hii siku ya 5 ambayo imepita. Hii ingine ambayo itakuja hatutakuwa na maombi, lakini ingine ndio tutakuwa nayo. Ni kusema tutakuwa tunapitisha Jumaa moja katikati, ingine ndio tunafanya. Kwa hiyo hatutakuwa tunatangaza kila wakati, utakuwa na hesabu tu na kujua kwamba hii siku ya 5 hatukuwa na maombi, ina maana maombi itakuwa hii ingine ambayo inayokuja. Asante sana, na tunasema karibu kwa wote, na pia kujiunga pamoja na wengine katika kundi la waimbaji. Ikiwa uko pale una kiu ya kuimba, karibuni sana ujiunge pamoja na wengine katika huduma hii ya kumtukuza Mungu katika nyimbo. Ile itakuwa yenye kupendeza. Asante sana. Nadhani hatuna ingine matangazo ambayo inayozidi hii. Na ikiwa utajisikia kubatizwa kama hujabatiziwa, utasema kwamba nahitaji kubatizwa ili wakati itakapofika kipindi cha jua wanakubatiza. Ile itakuwa yenye kupendeza. Asante sana. Karibu kwa msimamizi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi amesahau tangazo lingine. Ni kwamba wiki kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu Fili mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujikaze tufike kwa wingi kusikia lile ambao Mungu amemupa kwa kugawa nasi mwaka huu. Haleluya. Tangazo ingine ambayo amesahau pia ni kwamba vijana wetu wa tarehe kuanzia miaka 13 hadi miaka 19, vijana wetu ambao wako kwenye huo umri wa miaka 13 hadi miaka 19, hakikisheni ya kwamba madokumenti mnazo, traveling document au alliance document, muhakikishe mkuwe muko na hizo document, kwa sababu mwezi wa 5 kuko mafundisho ya vijana ambao yatakao kuwa katika nchi ya Uingereza, England. Na wale ambao waisha kuwa na hivyo vikaratasi vitambulisho, wiki kesho hakikisheni ya kwamba mnawasiliana na Phil kwa ajili ya kuchukua majina na menginevyo, ili hatua zingine zianze kufuata, kwa sababu Uingereza ili uende inahitaji tuombe visa, na visa inahitajika, inachukua mwezi kwa kusema watu waombewe. Na hapo ndipo kutakapoangalia kama kuna vijana wawili ambao wanaweza wakashindikiza vijana wetu, lakini watakuwa ni wale wawili ambao wanaonekana katika huduma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio matangazo tulionayo, na ingine tuendelee kukumbushana ya kwamba mlango wetu kule nje tutakuwa tunaufungua ifo mtumishi wa Mungu mwisho ukumbuke kununua salt tape pamoja na nani na mabatri wiki kesho, juu tutakuwa tukiingia tunaacha tunatia karatasi pale ili watu wao wanafungua. Lakini hii hapa ya kuingililia sasa tutakuwa tunafunga, tunaweza funga kuanzia 13h30 ubie 14h inakuwa imefungwa. Ukikuta imefungwa pale chini pako kakufinya kakengele, unaweza kafinya kengele ili watu wakufungulie kule. Hivyo itakuwa vizuri tuwe tunakuja mapema ili tuwe tunaanza tusingilikuwa tunagonga makengele. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana, acha tusimame ili tufunge ibada ya siku ya leo kwa maombi. Na mtumishi wa Mungu Ale hakupatikana kwa sababu ya kazi leo. Leo ametumika. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, tunalisante jina lako kwa sababu uko mwema, na kwa neema hii ya siku ya leo ili tupate kukusanyika na kuwa mbele ya uso wako. Bwana, tunasema asante kwa sababu umejitukuza kwa siku ya leo. Tazama, tunamaliza ibada yetu, tunakwenda kurudi manyumbani. Tunahitaji amani yako, neema yako iambatane nasi. Wiki tunaokwenda kuianza, hacha iwe wiki ya amani na baraka, Wiki ambayo tutakayoshuhudia makuu yako na maajabu yako, wiki ambayo tutakayokwenda kuona mkono wako na kulihimidi jina lako. Asante Baba kwa sababu utakwenda kuwalinda watoto wa kanisa la Neema, na wale ambao hawakufika kwa ajili ya magonjwa utakwenda kuwagusa ili wiki kesho Bwana wapate kufika wakishuhudia uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako, amani yako na baraka zako ziambatane na kila mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Twende na amani ya Bwana.